Nabii mkubwa. Leo hii Simba kwenye dimba la Benjamin Mkapa anaikaribisha Barcelona ya Bongo, Ruvu Shooting. Wewe ni shabiki wa timu gani? Na pengine nini ambacho unatazamia kwenye mchezo huu wa leo?
Mimi ni shabiki wa timu ya Simba.
Ndio. Ndio.
Kaka, usingoje kuuliza, maziwa ni meupe na unayaona meupe. Tulicheza na Ruvu hapa hapa uwanja wa Taifa.
Ndio.
Tuliwapiga 7 sawa watoto, kila mchezaji mmoja mmoja wa Simba moja, wengine mbili, tatu.
Wanafanya kugawana tu.
Yaani waligawana. Mpira ungeisha, ingefika hata goli 20. Ndio nakwambiaje?
Ndio.
Hatushtuki. Yanga kama walishindwa,
Ndio.
Si tunaweza.
si tunaweza. Sio Yanga ni nguvu zetu, Simba tuna nguvu.
Lakini Yanga alishindwaje? Yanga alishindwaje ikiwa kufungwa?
Njoo nashangaa Mayele kashindwa tena.
Hata kutetema hakutetema.
We
Hata kutetema.
Si anafanyaga hivi?
Ai.
Iko wapi?
mbinu zote waishazijua siku hizi, mwambie washamnasa babu.
Ametetema. Masabwile kasema hatetemi.
Hivi ina maana Mayele ndo basi tena?
Mayele kanaswa na. Sio Mayele tu.
Yule kashafungwa miba miguuni basi.
Yaani ndani ya timu ya kaka
Mzee wangu hapa anatuambia Mayele ana jambo gani sasa hivi?
Mayele keshafungwa miguu miba tayari.
Tayari.
Hatacheza tena.
Na kamati ya ufundi yuko nani?
Atakuwa kama nani yule wanamuita hivi? Nani?
Makambo.
Makambo ana mpira tena. Wanamweka dakika za mwisho.
Kwani Makambo shida nini pale?
Sielewi wenyewe walichomfanya Yanga. Timu mbili hizi ni tabu. Wakikuona unajua tayari wanakuharibu.
Lakini mbona Kagere mpaka leo akiingia tu waya?
Asi anajua yule aende wapi?
Kwamba Mayele hajui.
sija kumalizia.
Ndio.
Yaani ndani ya timu ya Simba ukiona mtoto anaitwa Ghana Morrison, mchezaji aliyoshindikana yule, yaani yule namkubali 100 kwa 100, mchezaji wa Simba Morrison na Inonga na Kage.
Ndio. Ndio. Morrison. Bwana hivi sasa hivi Morrison anakutazama. Morrison anakutazama hivi sasa. Ongea na Morrison.
Monsieur, bonsoir, ça va? Iko wapi?
Ai.
Mbona nijibu? Naongea Kifaransa, naelewa Kifaransa Morrison. Yes.
Morrison kumbe Kifaransa kinapanda.
Moi, tu connais bien les Français, monsieur. Les Français, tu connais bien.
Ai.
Yes.
Bwana, mashabiki wa Simba wanaopiga mwingi kweli kweli aisee, wanaopiga mwingi.
Tuko juu, wasomi. Wazaa Simba kuna wafanyakazi wa ndani. Hamna, unatuonaje?
Ai. Kwani kuna timu wafanyakazi wa ndani?
Ndio wapo. Wakijitokeza tu mwambie bonjour madame. Huyu anaongea nini? Huyu anaongea nini? Simba tulisoma, wasomi kweli.
Ai, bwana leo hii sasa Barcelona ya Bongo. Bwana unajua kule kuna Masau Bwire na Masau Bwire unajua ana tambo nyingi. Uwaga anawachafua kweli mashabiki wa timu kubwa na tayari ameshavuna alama mbele ya Yanga. Leo anaenda kuivaa Simba. Pengine una kipi cha kumueleza Masau Bwire na umesikia tambo zake ambazo amekuwa akizianikiza. Unaona pengine anawatisha kwa namna mlivyojiandaa?
Yaani kakaangu, ukitizama wakuu wa Simba, ukitizama wachezaji, kwanza wachezaji wetu utasema hawapo hata Tanzania, akili ziko Ulaya.
Ndio.
Ukiona hata uwanja wa Taifa wakicheza, wafunge, wasipofunga hawana shobo.
Ndio.
Jua wako vizuri, hawana njaa, hawana pressure ya maisha.
Ndio. Ndio.
Ndio maana nakwambiaje, watu waongee.
Ndio.
Oh, mashabiki wa Simba waonekane. Tupo, ambia tujaondoka sehemu yoyote.
Bado tupo sana.
Na tukimwangika uwanja wa Taifa, Yanga wanakosa pa kukaa.
Ndio.
Upo?
Ai, wale ndo wananchi bwana.
Uliona? Uliona baba mpira juu?
Wale wananchi bwana.
Uliona?
Mwananchi CCM sio mwananchi.
Bwana we.
Uliona juzi Simba Yanga walikuwa wanaambia wanabali ngo kwenye nani Sauzi iliachia, si tunamalizia.
Hao ndo wananchi. Ndio.
Nikamwambia baba, ongea vizuri, Sauzi iliachia kwa shida.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Waliwapiga za sawa sawa. Dakika mwisho penalty ni kawaida. Nikamwambia mbona mwa mlipigwa na Azam siku ya mbongo za maana Zanzibar?
Ndio.
Mbona mlikaa kimya? Mayele wenyewe kichwa glasi zilitulia na mlitoka bila kitu chochote.
Ndio.
Sasa kawaida. Lakini mpira walicheza vizuri na tuliwapenda, yani hatujawakataa mashabiki.
Ndio.
Eti oh, wachezaji wote walicheza vibaya nani Sauzi.
Na pengine kubwa ndani ya kikosi cha Simba ni wachezaji gani ama mchezaji yupi ambaye huwa anakukosha kweli kweli na huwa unajisikia kumwagikwa na makopa kila unapomuona ndani ya uwanja?
Wali. Yani mimi nikwambie, huu mpira wa juzi tu wa Yanga na nani na Simba, nilimpenda Inonga na ni nani babu yetu ule wa Simba,
Ndio.
Nani huyo mzee wangu? Mzee wangu hebu tutajie wase wenzio.
Ule mchezaji Unyango. Unyango sio mnyango.
Ehe.
Unaona?
Ndio.
Kwa jinsi Mayele mbinu zote za kufanya hivi zilikosea.
Zimeishia pa.
Namba ilikosea. Akienda hivi,
Ndio.
Inonga kabeba.
akirudi hivi.
Inonga kabeba.
Bwana mashabiki wa Simba wanakuambia Mayele sasa hivi akienda hivi Inonga kabeba, akirudi hivi huku kabeba tena. Bwana unaambiwa leo hii ni wapo hivi yani. Wako hivi.
Ruvu Shooting hata kwenye wapo ndani wanisikie, hatuwaogopi, ile ndio Simba yao.
Ndio. Ndio.
Simba hata uje mnyama wa vipi?
Ndio.
Simba ikiamua kuwa mnyama siku hiyo, uwanja wa nani huyu uwanja wa Taifa unakuwa mdogo, utasema ulimwagiliwa madawa.
Mnyama kaamka.
Yaani mnyama anakuwa alikaka makweli baba. Mbinu zote unakosea namba.
Bwana, hao ndio mashabiki wa Simba SC. Bombo Nixon, asante sana Bruno Kayolela, Jaffa Mipango. Salia kwenye kurasa zetu pendwa kabisa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram kuendelea kupata kile kinachojiri, na leo hii ikiwa tunaendelea kushuhudia burudani safi kabisa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba akienda kuikaribisha Barcelona ya Bongo inayoongozwa na mtaalamu profesa wa maneno mingi Bwana Masau Bwire, simu zaidi ya takriban 10 na kwenye mkono mmoja. Endelea kupata burudani safi kabisa kupitia hapa kwenye kurasa zetu pendwa, na nikujuze tu kwamba kesho tutakuwa tukiupiga mwingi kuanzia asubuhi na mapema mpaka kwenye mechi ambayo inaenda kuwakutanisha wananchi. Leo hii tunaanza na wenye nchi, kesho tunamaliza na wananchi.
Na wenyeji.
Wanakwambia kuna wenye nchi na wenyeji. Bwana, endelea kusalia kwenye kurasa zetu pendwa kabisa. Asante sana.